Milango ameandika hapo, ameandika gharama ya simenti ambayo amesema ni shilingi 80,000. Pia ameeleza ukosefu wa milango ya choo. Ni kweli hapa kuna jinsi mbili kwamba kuna wa kike na wa kiume. Iko choo nilishawahi kutembelea siku moja kabla ya leo, kweli hakina milango. Sasa tabia za watoto tunazijua. Kwa hiyo ni vizuri kuweka milango ili kutunza ile siri ya kila mmoja wetu, kwa sababu watoto tunajua wana michezo ya kuchunguliana. Kwa hiyo ni vyema tuweke milango kwa ajili ya kutunza ile siri ya mtu. Kwa hiyo ameeleza pia hata kwenye lengo la risala hii kwamba anaomba wazazi waweze kusaidia kupatikana kwa maji. Na pili ameeleza pia, naomba wageni na wazazi mtusaidie kutatua changamoto zilizoko juu kama nilivyozitaja hapa. Sasa ndugu zangu wazazi, hili jambo la maji mimi naona tulimalize leo ikiwezekana. Huyu ndugu Mgaya ametulilia hali, kwa maana angeweza kubadilisha utaratibu, akapandisha ada, akapata humo humo hela za kuvuta na maji na nini, lakini ameamua kulifanya katika mfumo huu wa makusanyiko haya, tulifanye kama harambee na tuweze kuchangia ili aweze kupata hichi kiasi cha 332,040 kwa ajili ya kukamilisha hili zoezi la kusogeza maji katika eneo la kituo. Ninaomba ndugu zangu nitumie huu muda kuendesha zoezi hili. Mimi naomba nikiondoka hapa leo niwe nimemaliza hili, kwa maana Mgaya ameamini naweza kulitatua hili. Sasa sitalitatua peke yangu, ninataka kushirikiana na wazazi. Sote hapa ni wazazi, naomba tushirikiane. Hii 332,040 si pesa nyingi, tukiamua tunaweza. Sasa nadhani nitumie huu mfumo wa harambee. Ndugu MC utanisaidia kwa sababu nitaanzia meza kuu hapa ili nione nao wanashiriki kwa namna gani. Kwa hiyo kwa yule atakayekuwa anaahidi utaweka maandishi hapo, na kwa wale ambao watakuwa wanatoa pia utaweka kumbukumbu, na ikiwezekana mkurugenzi ndugu Mgaya itabidi sasa kwa wale wenye keshi ngapi hapo na mimi nikamaliza. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutumie mfumo huo. Ndugu wazazi, mjiandae kwa kila ulichonacho kwa ajili ya kusaidia hili jambo, ili hili jambo tumuondolee aibu huyu bwana Mgaya. Kwa hiyo naomba nianze na upande wangu wa kushoto. Nitaanza na wachungaji. Nitaanza na mchungaji wa Pentecost. Samahani jina sikufahamu baba, lakini nilikuwa naomba mchungaji Yusufu, nimeambiwa uweze kutuambia kwamba utamchangia kiasi gani huyu bwana Mgaya. MC na mimi tutakuwa wa mwisho. Kwa hiyo naomba baba, kwa neema ya Mungu na alichokujalia uweze kutamka, kitatusaidia sana na kitamsaidia ndugu Mgaya.
Nashukuru sana mgeni rasmi. Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Lakini wakati mwingine mgeni rasmi huwa anaanza, halafu watu ndio wanafuata, inakuwa na nguvu zaidi. Sasa kwa hapo, kwa sababu kuna kitu ambacho amekizungumza mwalimu wa kituo hiki, na mimi nikafika sehemu kwamba sehemu yote ya huduma vyoo ni kitu cha kwanza. Sasa nasema na upungufu wa mifuko mitano, nitachangia mfuko mmoja wa simenti.
Karibu, karibu, karibu Mchungaji Lawi, baba yetu, makamu mwenyekiti.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema makamu mwenyekiti. Ni makamu askofu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kama alivyozungumza mchungaji mwenzangu, MC ilitakiwa aanze, lakini mahesabu ya kitaalamu sio haya yaliyoandikwa hapa. Mahesabu ya kitaalamu inaonekana ni zaidi ya 332,000 ukipiga mahesabu ya milango, mifuko na maji. Kwa hiyo inaonekana tu kwamba Mgaya hakupata watu wa kumsaidia kupiga mahesabu. Kwa hiyo mgeni rasmi, ukae ukijua hata kama zingefika 300,000 bado hela nayoiona inatakiwa hapo ni karibia 600,000. Kwa sababu ukipiga mahesabu ya mbao, na mimi nimeenda kuangalia vile vyoo, na huwezi ukaweka milango ile ambayo ikikauka, mbao zikikauka, halafu hata kama mtu yuko ndani unapita tunamuona ndani, kulingana na ubora wa vile vyoo nilivyoviona. Kwa hiyo nafikiri muda wa kutosha hatuna wa kupiga mahesabu tena hapa, lakini mgeni rasmi, kwa sababu umekataa kuanza, tutaona unamalizaje, kwa sababu mahesabu narudia ni zaidi ya hii 33 na point.
Hii nilisema kwenye maji, sikujumlisha na upande wa vyoo.
Aha. Ehe, nashukuru sana. Kwa hiyo
Changamoto ametueleza ni nyingi hapa. Sasa nimeona tuanze na hii ya maji kwanza.
sasa ndio maana nasema mgeni rasmi, kama wajumbe na wazazi watamaliza kabisa, usije ukasema unasawazisha wakati changamoto nyingi. Jamani, si sawa wazazi wenzangu? Maana hapa tunaweza tukafanya mambo makubwa, halafu akasema sasa mimi 1,000.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona, na hayo mawili matatu. Kwa kweli mimi nitachangia shilingi 30,000 na shilingi 10,000 ninayo hii hapa.
Naam. Oh.
Yale yaanze kuingia kwenye mfuko, itakuwa imebaki.
Mmoja akandaziwa ni babu yangu, lakini pia ni aweze kuzungumza yeye mwenyewe, atajitambulisha zaidi. Karibu, karibu.
Habari ya saizi. Hongereni wazazi, poleni na uchovu. Majina yangu naitwa Edi Paulo Nyisaba, ni mkazi wa Kibaigwa muda mrefu sana. Nadhani wengi mnanifahamu, kwa wale ambao tumekaa nao zaidi ya miaka 10 hapa Kibaigwa. Na yule ambaye hanifahamu, na maana kwa majina kama nilivyojitangaza hapo, atapata kunielewa.
Jina maarufu Kisauti.
Mchungaji anasema jina maarufu hilo sio jina langu hilo, nalikataa. Jina langu halisi ni Edi Paulo. Sawa jamani? Huyu anaita Kisauti, huyu amepotea njia. Sawa jamani? Pia niwashukuru meza kuu, kama mnavyoona kwamba wamesheheni, wako vizuri, wamependeza, watumishi wetu dao wako vizuri, wamependeza. Niwashukuru sana. MC wetu yuko vizuri, kameramani shooting yuko vizuri sana. Wazazi wamependeza kama watoto walivyokuwa wamependeza. Wanafunzi nao wamependeza. Jamani, tujipongeze wote kwa pamoja. Na mimi pia nimependeza kwa sababu niko smart. Na changamoto yake kwa kweli ni kubwa, si kidogo.
Ni kweli kabisa.
Maji 332,000 na shilingi 40.
Sahihi.
Si haba, ni kubwa. Simenti mifuko mitano 80,000, si kidogo, karibu 400,000 na pointi.
80. Milango hajapiga hesabu.
Milango hajaweka bayana, hajaweka na milango, watu wangejua hesabu inaenda vipi. Lakini nikiangalia takwimu ya wazazi iko vizuri, si haba kwa kweli. Wazazi mnapojitolea, tambueni kwamba mnasaidia elimu.
Wanamaliza.
Mimi binafsi nimechangia sehemu nyingi sana upande wa elimu. St. Pio nimechangia elimu pale, watoto wanasoma, ni private shule lakini nimechangia. Kibaigwa sekondari nimechangia sana.
Ndio, ndio.
Ndugu yangu Mgaya, kiangalia hesabu nimeguswa sana, nitamchangia shilingi 60,000.
Oh. Ipo. Na nadhani tutumie muda kidogo kulingana na wakati, watu wamechoka sana na zoezi hili ni la muda mrefu kidogo. Basi namkaribisha ambaye ni makamu, ambaye ni mwenyekiti wetu wa Umoja wa Kanda Ziwa, naye azungumze tuone anamshikaje Mgaya mkono. Karibu ndugu mwenyekiti.
Asante sana mgeni rasmi, pia wewe ndio katibu wangu katika umoja wa kwetu wa kanda ya Ziwa.
Nabii. Asante.
Wale tukisema kanda ya Ziwa ni wale watu tuliotoka ziwani huko. Wanatambua ramani ya Tanzania kuna kanda na kanda.
Ni kweli.
Sisi kama kanda ya Ziwa tunajiita tuna umoja wetu wa kanda ya Ziwa wa kufa na kuzikana.
Ni kweli.
Sasa leo hapa tuko kwa Bwana Mgaya kama ndugu yetu, kama mwalimu wetu alifundisha watoto wetu hapa.
Ndio, ndio.
Tuko katika upande wa harambee, maana katibu au mgeni rasmi, pake nimekuzoea sana katibu.
Najua.
Mgeni rasmi, tusipoteze muda sana, maana watu mmesema njaa zinauma.
Ndio, ndio.
Mimi kama Mgaya, kama mwenyekiti wangu msaidizi katika umoja wa kanda ya Ziwa, mimi kama mwenyekiti wake nachangia mifuko miwili ya simenti.
Naam.
Ila kwa sasa natoa 10,000, inabaki 20,000.
Asante. Asante, asante, asante. MC, haraka kidogo.
Asante mabibi na mabwana, nisiwachoshe sana. Kazi ni watu na watu ni sisi. Mimi Makaranga Mnono naahidi mifuko miwili ya simenti. Nafikiri hitaji la Mgaya tutakuwa tunalipeleka katika simenti kufikia mwafaka.
Naam.
Nafikiri anatakiwa sasa avuke lengo. Asanteni sana, nisiwachoshe.
Asante, asante. Ndugu Amani.
Jamani, habari za saizi. Basi kama nilivyotambulishwa karibia mara mbili,
Ndio, ndio.
na nilisema kwamba mimi ni katibu wa kamati ya ujenzi.
Ndio.
Nimeshakuwa hivi kwenye vitengo mbalimbali. Ukifika jeshi la polisi pale kwa nyuma kuna choo kipya kinaonekana.
Ndio, ndio.
Pia mimi ni katibu wa kamati ile. Hivyo nisipoteze muda,
Karibu, karibu.
mimi naahidi nitatoa 50,000.
Asante, asante ndugu Amani. Na tunategemea ubarikiwe zaidi.
Asante ndugu mgeni rasmi kwa kunipa tena nafasi ya kuweza kuchangia.
Karibu.
Kwa niaba ya kamati ya shule msingi Mzogole, nitamnyanyua katibu wangu, maana itifaki izingatiwe.
Naam. Amen, amen.
Kwa mimi ni mwenyekiti, kwa karibu katibu atawakilisha kamati ya shule msingi Mzogole.
Kwa niaba ya uongozi wa shule ya msingi Mzogole, tunaahidi kutoa shilingi 20,000, 10,000 tutaitoa kwa sasa.
Ndio. Naam. Asante, asante.
Ndugu zangu, tusipoteze muda, mimi nitachangia 15,000.
Asante, asante, asante. Ambaye ni mjomba wa mkurugenzi wetu, naye aseme neno. Karibu mjomba.
Thank you. Kwa jina naitwa Mangela Mwita Masiko.
Karibu.
Huyo Mgaya ni mtoto wa dadangu ambaye sasa ni mkwe wangu.
Amen, amen.
Mimi namchangia 80,000 kwa sasa, atoa 50, itabaki 30,000.
Amen, amen. Oh, hallelujah. Waswahili wanasema kauli moja kwamba mjomba ni mama. Endelea, maana huyu ni mtoto. Asante sana.
Basi kwenye meza huku nitabaki mimi na MC. Sasa tuhamie kwa wazazi. Lakini kabla ya kufika kwa wazazi, yuko huyu mpiga picha wetu huyu Sosi, naye nimsikie anazungumzaje, kwa sababu huyu tunajuana vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Richard Rabani Ruben.
Naam.
Mimi mzazi wa Daniel Richard.
Daniel Richard,
Na ahidi natoa shilingi 10,000, sasa hivi natoa shilingi 5,000.
karibu.
Erasto Bernard Mgina, baba wawili labda.
Baba wawili.
Mimi nitachangia ufundi wa kukarabati choo ndani nikiwa ni fundi.
Tunakusikia. Oh.
Sawa. Mimi tunachangia kazi.
Tumepata na fundi hapa. Mgaya, nadhani unaweka kumbukumbu, unaelewa kila kitu.
Mimi mzazi wa Baraka Hamza Matutu na ahidi 10,000.
Amina. Amina, amina.
Mzazi wa Justina Lemi Kadinde, naahidi nitatoa shilingi 10,000.
Naam. Karibuni. Asante. Karibu wapi man?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi ni mzazi wa Brighton Happyman Bernard.
Naam.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwalimu Mgaya
Ndio, ndio.
kwa wito wake, kwa sababu wengi wana elimu wameficha nyumbani, ila yeye kaamua kuiweka hadharani, katuita sisi kama wazazi,
Ni kweli, ni kweli. Kwa manufaa ya wengine. Ndio, ndio.
akasema jamani, mniunge mkono, mnilete watoto wenu. Na kweli kajitahidi, anafanya vizuri, watoto wanafanya vizuri.
Ni kweli. Tunaona.
Hasa naomba nguvu yetu. Mimi kama mzazi wa Brighton naahidi shilingi 10,000.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakina mama. Karibu sana. Amen.
Mimi ni mzazi wa Happy Emmanuel Kweka, nitaahidi shilingi 10,000.
Amen.
Mungu awabariki.
Asante mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzazi wa Romanus Msembe,
Bosi mkubwa.
nitachangia mfuko mmoja wa simenti, mwisho wa mwezi nitamletea.
Amen. Amen, amen. Tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Charles John Sabaeti.
Naam.
Mimi ni mtoto wa baba wa John. Mimi naahidi shilingi 20,000.
Amen. Tunashukuru, tunashukuru sana.
Siwe.
Amen.
Mimi mzazi wa Esther Shukrani Chingangu,
Naam.
kwanza nimpongeze mwalimu,
Naam.
ndo mara yake ya kwanza kuniona na mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona,
Naam. Ndo huyu Mgaya.
lakini nadhani kwa mawasiliano toka huyu mtoto tumemleta hapa, yeye mwenyewe anafahamu mimi niko Dodoma kule.
Naam. Okay.
Kwa kumtia nguvu, mimi namwahidi shilingi 30,000.
Naam ndugu. Oh, hallelujah. Tunashukuru sana.
Hongera sana mwalimu.
Asante. Haya, tunaendelea.
Mimi ni mzazi wa Florence Rweikiza, naahidi 10,000, natanguza 2,000.
Naam. Asante, asante.
Asifiwe.
Kaya sana.
Mimi ni mzazi wa Miriam John, natoa 10,000 na ahidi 5,000.
Naam, naam. Asante mama. Najua wewe uko vizuri.
Asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzazi wa Malkia Atanasi, nitatoa 10,000.
Asante mama. Singeongeza kidogo. Bwana sio kwa kupendeza. Karibu mama na.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi wa Geoffrey Frank Mlagwa, nitatoa shilingi 10,000.
Amen. Oh, hallelujah. Asante. Tunashukuru sana bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wazito wenyewe. Sasa karibu mama.
Mimi nitatoa 10,000, 5,000 nitatoa, 5,000 nitaahidi.
Asante mama na. Amen.
Mimi mzazi wa Fatuma Julius naahidi 10,000, nitatoa 5,000.
Ndio. Asante ndugu yangu. Njoo toe huku.
Asante sana mgeni rasmi, na nashukuru umeniona.
Naam.
Kumbe naonekana mimi nilijua mweusi sana.
Amen.
Na nashukuru meza kwa kweli imejitahidi sana, Na kwa kumpongeza ndugu yangu Mgaya.
Hapana. Naam.
Mgaya ni rafiki yangu wa karibu sana, na isitoshe alikuwa amenizidi madarasa kama mawili wakati tukiwa kidato cha awali, yeye akiwa kidato cha tatu. Aliniokoa kwa mengi, kwa sababu ukiwa kidato cha awali walikuwepo wale wakubwa wanapiga sana. Ndugu yangu alikuwa mtetezi mkubwa sana kwangu, na tumekuwa karibu sana hadi pia na majina ya utani tumepeana. Namuita jina la utani ni kocha wangu ambaye ni kocha kweli.
Ni kocha na anaendelea kuwa kocha.
Alijitahidi sana kwa kweli, na mimi nimeguswa.
Amen. Naam.
Nisipoteze muda, mimi kama ndugu yake Mgaya ni ndugu pia, naahidi mifuko mitatu ya simenti.
Naam. Oh, hallelujah.
Asante sana ndugu yangu Mgaya kwa hapo ulipofikia.
Asante.
Kwa majina.